Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi namfahamu kama baba mlezi kwenye mziki wangu. Alikuwa ni sehemu kubwa sana ya mziki wangu toka naanza, kwa sababu THT mimi ndio imenikuza, THT ndio imenifanya nifanye mziki. Kwa hiyo toka naanza kufanya mziki mpaka safari hii nilipofika hapa ni kwa sababu ya Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ameplay part kubwa, nafikiria 100% ni yeye ndio amefanya leo wewe unaweza kumhoji Mwasiti. Vitu vingi kwa sababu unajua swala la mwisho kubwa tulikuwa tuna darasa la wanamuziki wadogo ambao wameshatoka toka, nafikiri kuna kina Jay Melody, Jolie Benson. Kwa hiyo lile darasa nilikuwa na spend naye muda mwingi sana kwa sababu ya kuangalia jinsi gani tutaweza kusaidia wale wadogo zetu. Kwa hiyo yani tumetumia muda mwingi sana ku plan vitu vingi sana ambavyo vingeweza kuwasaidia wale wadogo zetu. Mara ya mwisho ilikuwa alirudi, sasa sisi tukawa tunataka kuja kumuona. Nikamtafuta, nikampigia. Yeye alikuwa anapenda kuniita Chiti sana. Chiti, niambie. Nikamwambia sisi tunataka kuja kukuona bwana, tumeambiwa unaumwa sana. Ah, mimi siumwi sana bwana. Njoeni nimewamiss. Unaelewa? Njoeni nimewamiss bwana, nataka kuwaona. Kwa sababu Ruge alikuwa anapenda sana kumuona Mwasiti, Lina, Barnabas, Dito, Amini pamoja. Yani tulikuwa tukikaa naye hivi sisi watu watano tunapiga naye stories za kikubwa, yani unaelewa, yani anaona kabisa hapa anaongea na mtu anaelewa ni nini anafanya. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu jamani, hivi na hivi, poa poa. Alifurahi sana kuona watu. Alifurahi mno mno. Kwa sababu Ruge alikuwa anaipenda sana THT sana. Alikuwa ukimkosa ofisini kwake lazima mkute THT. Yaani hata kama ameondoka ofisini watu wanataka kumuona lazima watu watakuja THT. Yaani hata kama watu wanashindwa kumpata Clouds watakaa nje THT wanamsubiria aje. Kwa hiyo lazima alikuwa aje THT. Yaani ndio ilikuwa sehemu yake nafikiri ya faraja sana. Akikutana na watoto wanaimba, akikuta ofisi iko busy, alikuwa anapenda sana.